Meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ofisi ya mkoa wa Ruvuma Bwana Nicodemus Mwakilembe amesema katika kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 mwaka 2022 mkoa wa Ruvuma umefanikiwa kufikia lengo kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 11 na milioni 471 sawa na asilimia 101, ambapo mkoa wa Ruvuma ulipangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 11 na 339 ya makusanyo ya kodi.
Kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, kama mkoa tulikuwa tumepangiwa kukusanya kiasi cha bilioni 11 na milioni 339. Ikigawanya kama ifuatavyo: kwa upande wa kodi za ndani ilikuwa ni bilioni 10 na milioni 906.7, na upande wa forodha ulikuwa na milioni 432.7. Katika kipindi hicho tulifanikiwa kukusanya upande wa kodi za ndani tulikusanya bilioni 10 na milioni 662.9, ambayo ilikuwa sawasawa na ufanisi wa asilimia 98 kwa miezi 6 hiyo. Lakini upande wa forodha tulifanikiwa kukusanya milioni 800.2, huku tuliweza kukusanya sawasawa na ufanisi wa asilimia 187. Sasa jumla yote kwa kipindi hicho tuliweza kukusanya bilioni 11 na milioni 471.1. Kwa pamoja hiyo vinafanya kuwa na ufanisi wa asilimia 101.
Kwa upande wa wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma wamesema ili serikali ifikie malengo ya ukusanyaji wa kodi inatakiwa iongeze wigo wa watumiaji wa mashine ya EFD hasa kwa viwanda vinavyozalisha bidhaa mbalimbali.
Ili uweze kufikia malengo sahihi ya serikali ni lazima uhakikishe viwanda vyote vinatoa mashine, vinatumia EFD, lakini vihakikishe Dar es Salaam asilimia kubwa EFD inatumika, lakini TRA iongeze uwigo wa watumiaji wa mashine za EFD, ndio itafanya kwamba lile wimbi la watu kuto kutumia vizuri mashine za EFD litapungua. Wasipofanya hivyo, bado kukawa mtengamano ni mkubwa kati ya wanaotumia mashine za AFD na watu wasiotumia mashine za AFD, kaonekana utofauti wake ni mdogo, bado swala hili halitafika malengo sahihi ya serikali, kwa sababu anapouza mtu ambaye hatumii mashine ya AFD na anapouza mtu anayetumia mashine ya AFD kunakuwa na utofauti na maumivu fulani. Kwa hiyo TRA wakikazana kuongeza uwigo wa watumiaji wa mashine za EFD, hata swala zima la upotevu wa mapato la hujuma za kuto kutumia mashine ya EFD litapungua. Kwa hiyo hii serikali kwa maana TRA ifanye mchakato mkubwa sana kuhakikisha viwanda vyote vinadhibitiwa kutumia EFD, lakini Dar es Salaam ambako tunajua ndio mji mkuu wa biashara, wahakikishe kwa upana mkubwa EFD inatumika, lakini pia matumizi ya EFD kwa wafanyabiashara yatanuliwe, yaongezeke, ili gap lile lisiwe kubwa, kwa sababu anayetumia EFD na asiyetumia EFD maumivu kati ya watu wawili yanakuwepo makubwa.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni TOKAZAMANI TV.